Hapa tulipo tunategemea sisi tuuze hizo mboga tupate pesa tulishe watoto.
Wanasema mchicha hauuzwi, na mkiendelea kuuza mchicha tunaweza tukawakamata, kwa sababu mchicha unaua watu, sijui una mdudu mtu.
Habari ya mjini kwa sasa ni kidudu mtu kila kona unayopita, na wafanyabiashara wa mboga mboga soko la Nyankumbu wakiaminisha zaidi hilo kwa kuzorota kwa soko la mboga mboga kisa kidudu mtu.
Tunaiomba serikali itusaidie. Je, huyu mdudu kweli ana sumu?
Serikali tulikuwa tunaomba sasa wafanye uchunguzi, sababu zimekuwa ni propaganda za mitaani, lakini serikali mpaka sasa hivi haijatoa tamko maalum.
Kama ni mgonjwa ukienda hospitali na kutotiwa moyo na daktari, unaweza kujihisi utakufa tu. Sasa msikie mama huyu akizidi kuogopesha walaji wa mboga za majani.
Huo mdudu jameni, tutaisha. Jana wamemjaribu kumpa kuku akala akafa.
Masikitiko ni kwa wale ambao ushauri wa daktari unawakataza kula nyama na kusisitizwa kula mboga za majani.
Nimepimwa hospitali nikaambiwa nisile nyama, nisile samaki, nitumie mboga za majani, mchicha, chainizi. Lakini nasikitika sana kuambiwa kwamba eti mboga za majani zimeingiliwa na mdudu.
Idara ya kilimo inatambua tatizo hili na walichukua baadhi ya wadudu hao na kuwaweka sehemu maalum, na baada ya siku kadhaa walibadilika kuwa kipepeo, lakini pia hawana madhara yoyote, na watumiaji wa mboga wametakiwa kuendelea kutumia, lakini pia wazingatie usafi kwa kuosha mboga hizo kabla ya matumizi.
Bado tunaendelea na utafiti wetu kuweza kugundua hata kama kuna hatua ambazo zinaweza zikawa na athari, na hatua ambazo tunatarajia kuchukua ni pamoja na kuwasilikisha taasisi ya entomology kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi kuona hivyo. Lakini pia kama idara na sisi tunafanya uchunguzi wetu hata kwa kuwalisha wanyama wengine ambao wana mifumo sawa na binadamu kama nguruwe, ili tuweze kujua kwamba huyu mdudu ana sumu wala.
Yapata wiki sasa tangu kidudu mtu aibuke, ambapo asilimia 80 ya wananchi waliacha kula mboga za majani kwa hofu. Swali je, pamoja na kutolewa ufafanuzi, watarejea kuzila kwa wingi?